क्या है?
Okay.
एक समय मैं तो तेरे दिल से जुड़ा था, मेरे दिल की धड़कन में बस तू ही बसा था। तुझे देखे बिना चैन कभी भी नहीं आता, हर रोज तेरी यादों की बरसात सताता। एक समय मैं तो तेरे दिल से जुड़ा था, मेरे दिल की धड़कन में बस तू ही बसा था। तुझे देखे बिना चैन कभी भी नहीं आता, हर रोज तेरी यादों की बरसात सताता। तेरी हर एक मुस्कान मेरे दिल को छुआता, तेरी हर एक तस्वीर
Okay, basi ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Vasco DJ na crew nzima ya MVC Magic Voice Crew, bila kumsahau Don.
कैसे हर पल जाऊं। जरा सुन इस दिल को मेरे
Huyu jamani hatari zaidi, kama unahitaji baibui zote kali unazipata kwake.
को तू
Lakini siwezi kumsahau Mama Abduli, asante sana kwa sapoti yako.
दिल को बता दे जिसको
Lakini pia siwezi kuwasahau wale mashabiki zangu wa kule YouTube, huwa wananipa moyo sana, nasema asanteni sana. Lakini bila kusahau WhatsApp wakiongozwa pamoja na dada Niva, Aminata na wengine kibao, na washukuru sana, maana bila nyie basi The Viper singekuwa hapa.
मुझे याद मिलाना देख जाते थी जब मेरे लफ्जों ने चाहा तुझे
Basi nichukue fursa hii kukukaribisha katika sehemu ya 190 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
मिलाना तू चल
Nambari ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
तूने मेरे
Basi bila ya kupoteza dakika, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 190 ya Love and Secret, yani 190 ya mapenzi na siri.
तूने
Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
सुन ले इस प्यार भरे दिल को तू ऐसे न तड़पा, अब कैसे भरूं जख्म मेरे दिल को बता।
Basi karibu katika sehemu ya 190 ya Love and Secret. Ozlem pamoja na Aldijan alikuwa anarudi nyumbani. Ozlem yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Yugari akiwa anamzunguka kwenye kichwa chake kwamba mke wangu, baba wa mke wangu Koksal Egrimez aliweza kumuua mwanao, yeye ndiye muuaji wa mwanao.
Karım Sevda
Basi maneno haya kama mama lazima yakuumize.
İlk nakli bir başarılı olsun.
Alimwambia kesho bone marrow inafanyika na ikifanikiwa basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamwambia Ozlem kila kitu.
İzniyle olsun. Karşıma alıp ilişkimizden
Nitamwambia pia mahusiano yetu jinsi yalivyoanzia na jinsi sasa hivi tunavyopendana pia.
üzüntünün üstüne.
Lakini siwezi nikamwambia sasa hivi kwa sababu kuna matukio mengi sana. Lakini hapo mbeleni nitamwambia kila kitu.
Tabii bir de Uygar var.
Lakini bado kuna huyu Yugal.
Yaptıklarının hesabını soracağım ona.
Yaani kuna mambo mengi sana ambayo nayafikiria kwake.
Nasıl yapacaksın bunu?
Nahitaji uende nyumbani kwake na unisaidie jambo.
Yardımına ihtiyacım var.
Ananiambia kuna msaada ambao nahitaji kutoka kwako.
Yardımımı mı?
Msaada? Msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Ben son defa Uygar'ın
Alimwambia nakuomba uende kwa Yugal. Uende kwenye nyumba ya Yugali kwa mara ya mwisho.
Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok.
Hakuna kitu ambacho nitashindwa kufanya kwa ajili yako Ali. Chochote wewe niagize tu.
Derim ki.
Sasa nikafanya nini kwenye nyumba ya Yugal? Basi alimpa maelekezo nini cha kufanya.
Sevindim.
Tunarudi upande wa pili, anaambia nashukuru sana mwalimu wale ameweza kutoka na hana hatia.
Ben de
Ana vipi kuhusu sisi sasa? Una maana gani? Leo nitamwambia babako kuhusu mahusiano yetu.
babana ne zaman söyleyeceksin? Hı? Ne zaman evimin kadını, çocuklarımın anası olacaksın?
Mimi nahitaji uwe mwanamke ambaye utakaa kwenye nyumba yangu, uwe mama watoto wangu.
Söyle. Konuyu.
Nimeshamwambia mama tayari. Kwa hiyo natafuta muda nitamwambia na baba pia. Allah be! Wewe Mwenyezi Mungu, wewe Leo utamwambia. Basi alifurahi sana baada ya kusikia kwamba Duygu amesema leo jioni atamwambia babake. Sasa sijui nifanye nini? Nikununulie maua au nikununulie chocolate? Basi tulia basi. Chocolate je?
Böyle kocaman
Chocolate kubwa zaidi nikuletea au maua mengi? Unaonaje? Mwambia tulia basi.
Tamam desin.
Mpaka akubali kwanza.
çiçek yaptırayım o zaman.
Basi twende tukaagize maua au chocolate. Nakwambia amevurugwa kweli kweli baada ya kusikia kwamba leo mzee ataambiwa kila kitu. Basi ikiwa ni majira ya usiku, Yudavadi akiwa anakunywa kahawa na chai hapa, tunamwona Yashal. Namkumbuka Yashal. Huyu jamaa alikuwaga mfanyakazi wa pilot wa kuuza madawa ya kulevya. Anatembea na pepesuka kama vile mtu ambaye ameishiwa nguvu hivi.
Gel çay iç.
Blaza Yashal ye, karibu nywe chai bwana.
Gel gel.
Njoo hapa. Lakini Yashal tunamwona kama vile anakata moto na kudondoka chini.
Aa, düştü.
Yudavadi anashangaa, Blaza Yashal, umepata na nini tena?
Yaşar abi.
Basi libidi amkimbilie Blaza Yashal, kaka Yashal ye. Anamsikilizia mapigo yake ya moyo.
Ambulans çağır.
Anaita ambulance basi. Mapigo yake ya moyo yako chini. Atakufa kaka Yashal jamani. Ee Mwenyezi Mungu, asife kaka Yashal. Kaka Yashal alitubu huyu. Alisema hatarudia tena haya mambo. Hawezi kutumia madawa. Alishatubu huyu.
Tekrar tövbe etti.
Alisema hawezi kurudia kabisa.
Hocam onunla konuşunca tövbesini bozmadı.
Aliongea na Mwalimu Ali pia na alituahidi. Sasa tunakumbushwa aliongea nini? Maana sisi tuliona tu kwamba Yashal alikuwa ameshatubu.
Hocam sürekli
Aliambia brother, nimemkamata huyu mtu. Kila wakati namkamata nauza madawa ya kulevya. Nikimwambia anasema ataacha, lakini namkamata tena. Kila wakati namkamata anauza madawa katika eneo letu.
yine uyuşturucu. Uyuşturucu yine
Nikimwambia anasema anaacha, lakini anarudia tena. Kwa hiyo leo nimeamua nimlete kwako, kwa sababu nimemkuta anauza madawa ya kulevya zaidi ya mara 5, na huwa anatubu na kurudia tena.
bu yine uyuşturucu dedim yok sen artık hasta sayılırsın.
Anavunja kiapo chake kila wakati.
Görsün dedim. Cuma çıkışı.
Kwa hiyo nimemchukua, nilimwambia aje msikitini. Alisema atakuja lakini hajakuja. Kwa hiyo nimemkamata na kumleta.
İyi yapmışsın Hüda.
Vizuri Yudavadi.
Önce bir ensesini bırak.
Mwache tu aende. Mwachilie. Basi akamwachilia, maana alimshika kama vile kifaranga hivi.
Yaşar, biz seninle ne konuştuk?
Aliambia Sharia, tulizungumza nini lakini? Kama Mwalimu Ali, mimi sitarudia tena.
Vallahi söz.
Huwa unaahidi hivyo hivyo Yashar.
Söz vermiştin. Bir daha yapmayacağım diye söz
Kwa nini lakini unapenda kurudia rudia?
oldu.
Mwenyezi Mungu hapendi watu kama nyie ambao mnatubu na kurudia makosa tena, mnatubu na kurudia makosa.
Diyelim.
De bırak zaten hocam.
Sio vizuri. Aliambia ni mara ya mwisho.
Ağzınla söylüyorsun.
Hata mara ya kwanza uliongea hivyo hivyo na ukarudia na ulitubu, lakini unarudia kila wakati.
Tekrar tekrar da olmaz.
Kwa nini?
Allah merhametli diye
Mwenyezi Mungu hapendi sana hivyo. Hayupo kwa ajili ya kuomba msamaha tu kila wakati kwamba unafanya kosa unarudia, unafanya kosa unarudia.
tekrarlandı.
Ukitubu basi usirudie tena.
Senin günah
Inabidi uachane na dhambi hiyo. Mwenyezi Mungu hapendi kwa sababu hiyo ni dhambi kubwa sana.
korkmuyor musun sen?
Wewe muogope Mwenyezi Mungu.
Korkuyorum, korkma.
Namuogopa Mwalimu Ali. Kwa nini simuogope?
Bir daha olmaz.
Mimi siwezi kurudia tena. Na kuahidi siwezi kurudia Mwalimu Ali.
Veriyorum.
Tamam bir daha ver.
Basi vizuri David.
Yaşar bizi
Nahisi Yashar atakuwa ametuelewa. Hawezi kurudia tena. Tumwache aende.
aynı şeyi yapar.
Lakini kama atarudia tena, basi mkamate na usimlete kwangu.
Buna getirme.
Tutampeleka moja kwa moja polisi.
Allah razı olsun.
Mwenyezi Mungu akubariki sana Mwalimu Ali.
Sağ ol.
Nakushukuru sana. Sasa leo imekuwaje? Mbona yamelainika tena? Ameanza kuyatumia tena ama tutajua huko mbele.
Hani hocam demişti ki
Mwalimu Ali, ulimwahidi Mwalimu Ali kwamba hutorudia tena we mwenyewe. Imekuwaje tena Blaza Yashar? Usife, usife Blaza Yashar. Tafadhali amka. Amka basi.
ölme Yaşar abi.
Mara aliweza kurudisha mapigo yake ya moyo tena. Na Yashar aliweza kuamka. Yudavadi alifurahi kweli kweli. Alimnyanyua.
Hayat buldu.
Alitubu. Jamani, ameokoka na maisha yake.
Hayat buldu bak.
Amepona, ametoka kwenye kifo. Basi Yudavadi alikuwa na furaha, anakimbia, anashangilia. Blaza Yashar amepona. Blaza Yashar hajakufa. Blaza Yashar, niliita ambulance itakuja kukuchukua na kwenda kuangalia vizuri zaidi.
Ambulans geliyor. Sen yol bakayım.
Na nini kimetokea kwangu?
Ben bu malı asla
Mimi situmii tena hivi vitu. Imekuwaje nimekuwa hivi?
Ya. Hani tövbe etmedin mi?
Wewe utumii?
Tövbeni mi?
Ulishatubu.
Tövbe ettim.
Akamwambia nimetubu, ndio. Nilitubu.
Verdim.
Yudavadi, unajua Mwenyezi Mungu amekutuma wewe kwangu.
Allah.
Wewe ni kama vile mkombozi wangu.
Bakın. Şimdi ambulans gelecek şimdi.
Ambulance inakuja sasa hivi. Utaweza kwenda kutibiwa. Basi bwana, Ozla amerudi nyumbani.
Can,
Ulikuwa wapi lakini?
açmıyorsun? Alican nerede?
Upokei simu. Adian yuko wapi? Adian ni mwacha kwa mama.
Neden?
Kwa nini?
Gitmek istemiyordu oraya.
Alikuwa hataki kwenda kule, alikuwa anaogopa. Kwa nini umempeleka?
O da Ali.
Ndio, alikuwa anaogopa kwa sababu alifikiria kwamba wewe ni shujaa ambaye unaweza kuokoa maisha yake.
Kalırsa
Lakini ameshindwa kujua kwamba mjomba Ali huyo huyo ambaye anamuona kama ni Superman yuko busy kumsaidia mtu ambaye ni muuaji.
oğlum Ali amca adama katiline kol kanat gelmiş.
Babake ni muuaji wa kaka yake Suleiman.
Bak Özlem, ne değil.
Akamwambia Özlem, mambo hayo kama hivyo usiniambie kabisa.
Dur. Daha bu kahraman Ali amcanın oğulları o kadar ki
Huyo Superman hajali kabisa kuhusu bwanae.
aşık olmakta
Yuko busy kimapenzi na mtoto wa muuaji.
memiş.
Lakini haitoshi, ameweza kumuoa mtoto wa muuaji. Ali alikuwa anataka mambo amwambie baadaye, lakini binti ameshajua kila kitu.
O kızı hayatında tutabilmek olma dedim.
Na utasema kwamba ulimuoa ili kumlinda. Utazuga na hivyo, si ndio?
Anlatacaktım Özlem.
Nilikuwa nataka nikwambie Özlem, lakini nilikuwa nataka kwanza Adija aweze kupona. Usijaribu, usitake uongo wako kumhusisha na mwanangu.
Sakın bana oğlumun, senin bir oğlun daha vardı. Ve sen onun hatırası ettin.
Pengine una mtoto mwingine, na mtoto uliokuwa naye sasa unajaribu kumsaliti tena. Nilishakwambia sitaki unidanganye chochote, sitaki unifiche chochote.
Bir şey. Ne
Nilikwambia nini ambacho kinatokea kesho.
yapacaktan sonra hayatacaksın.
Bone marrow ikishafanyika hautaweza kumuona tena Aldijan.
Onu görmeyecek.
Unasemaje mzee? Huwezi kufanya hivyo, huwezi kunitendea hivyo, huwezi kumficha mwanangu kwangu.
Bunu ben yapmadım.
Akaambia nitafanya hivyo, sio mimi ninayefanya, wewe ndio ambaye utasababisha nifanye hivyo.
Bunu sen yaptın.
Hautaweza kumuona tena. Anamwambia bone marrow ikikamilika, basi ataondoka na Aldijan ataenda naye mbali na hataweza kumuona tena, yani asahau. Basi ikiwa ni majira ya usiku, anaambia sasa mwambie babako. Mwambie, ndo muda huo wa kumwambia sasa.
Baba.
Baba, nakusikiliza mpendwa.
Meyve ister misin?
Unataka matunda? Mama yake anamshangaa. Anambia hapana, mimi sihitaji matunda. Huyu anaongea nini? Mama, nitamwambiaje? Mwambie, acha kuzunguka zunguka. Mwambie ukweli hapa.
Baba.
Baba, nakusikiliza mpendwa.
Efendim?
Çay içer misin?
Unataka chai? Mama yake anamshangaa. Wewe vipi? Baba ibidi akunje gazeti. Aliambia haya.
Önce ne söyleyecek?
Ulisema kwamba jioni kuna jambo nataka kuniambia. Kwa hiyo niambie kwanza, baadaye hapo tutakunywa chai.
Akşamdan beri kıvranıp duruyorsun bir şey söyleme.
Acha kuzunguka zunguka, wewe niambie tu. Nenda moja kwa moja kwenye point.
Şey.
Nikwambie nini? Niambie unachotaka kuniambia. Mama ilibidi adakie.
Kızımıza evlenmek.
Aliambia pilot amempa barua na nini, pete ya uchumba. Kwa ameshamvisha. Ibidi amsaidie maana na mwana anazunguka kweli kweli. Mzee akainuka. Ndio hivyo eh. Pilot mwenyewe yuko nje anasubiria huko. Anasubiria majibu. Come on do you.
Haberi.
Naomba ulete habari njema basi.
Ne dedi acaba ya?
Natamani mzee akubali. Nakwambia anaenda kushoto, anaenda kulia. Anaenda anarudi.
Yoksa.
Sen ne cevap verdin?
Kwa hiyo ulimjibu nini baada ya kumwambia hivyo?
Ne dedin?
Ulimwambiaje?
Evet dedim.
Nilimkubalia baba. Nikamwambia aha.
Demek evet dedin.
Kwa hiyo ulimwambia ndio. Umekubali.
Sormadan, gereği bile duymadan
Bila kuniuliza mimi. Bila kufikiria kwamba kuna umuhimu wa kumwambia baba kama nakubali ama la.
İlhancığım.
Ilhani, watu wanapendana. Kwa hiyo ndio maana alisema hivyo.
Çocuğa
Akamwambia wewe stop.
konuş.
Naongea na binti yangu, sitaki uingilie. Funga mdomo wako.
Nerede bu pilot şimdi?
Akamwambia pilot yuko wapi saizi?
Nerede?
Yuko wapi niambie?
Aşağıda kapının önünde.
Yuko chini kwenye floor hapo. Yuko chini eh? Ah. Mzee ilibidi amwangalie kwanza kweli yupo. Anamkuta na hang hang tu basi. Sema la. Kumbe upo chini hapa. Ngoja nikufuate hapo hapo. Mzee ananifurahisha sana. Wazazi wote wangekuwa kama huyu mzee, watoto wangekuwa na nidhamu. Leo tukimwona baba anakuja, alitoa macho kweli kweli. Alijua mambo yashaharibika hapa. Anamwangalia mzee anaona mbona anakuja kama amenuna hivi. Leo mambo hapa yameshaharibika hapa. Cheki alivyokuwa mnyonge. Huwezi kusema ni yule kaka jambazi. Habari za jioni, Mr. Ilhan.
Sen kızımı istemişsin.
Umepropose kwa binti yangu, si ndio?
Şey ben...
Yani mimi ndio hivyo.
Evet. Tabii.
Kwani kuna tatizo mzee?
Mahsur.
Najua kuna tatizo lolote.
Var efendim.
Naambia kuna tatizo. Lipo tatizo.
Mahsuru var.
Kuna tatizo tena lipo. Kama kuna matatizo manake hapo uchumba haupo tena. Mbona imeshaanza matatizo? Cheki machozi yanamlengalenga. Kaka jambazi amekamatika kweli kweli. Alimwangalia. Ameweza nisikilize kwanza.
Oğlum böyle kız mı istenir?
Unawezaje kumpropose binti ya mtu tafikiri embe limedondoka kwenye mti vile?
Edebinle, adabınla alırsın.
Itakiwa wachukue wazee waje hapa wafuate tamaduni zetu.
Gelirsin kız. Ancak söz silahı bıraktıysan
Wewe umeenda tu huko unampropose binti kwa sababu umesema umeachana na silaha na masuala sijui ya drugs.
zamanda
Itakiwa watafute wazee uje nao hapa watushawishi ili binti aweze kukubali, sio mnatongozana vichochoroni huko.
kızımı bakalım.
Kwa hiyo mzee amekubali. Basi alikuta amemkumbatia mzee wa watu kwa nguvu kweli kweli bila kujijua. Mzee ana kweli ukapenda ise. Hapo akajishtukia, wewe si mkwe huyu. Samani.
Çok boş bulun.
Nimejikuta tu yani. Nimejikuta na kukumbatia, tunaomba unisamee. Na basi sawa.
Şey yapayım ben.
Kwa hiyo umesema nifanye nini sasa?
Ne yapayım ben?
Bence git.
Ni vizuri ukaenda. Sawa, nitaenda. Kwa hiyo kesho nitakuja. Kwa hiyo kesho nikija nije nao, si ndio?
Dedim ya.
Uje na wazee.
Al bir.
Tamaduni za kwetu, tunakuja na watu wakubwa, tunakuja hapa, tunazungumza, then mambo yaenda sawa. Basi sawa. Nitafanya hivyo.
Gideyim o zaman size. İyi akşamlar, saygılar.
Basi sawa. Naomba hata nikukisi basi. Akambusu mzee wa watu. Asante sana. Basi nenda na wewe. Nakwambia kavurugwa kweli kweli. Usiku mwema. Imetokea hatimaye. Mwamba amefurahi kweli kweli. Basi Team Duygu, Team Pilot, naona mna raha kweli kweli. Basi ni majira ya asubuhi hospitalini. Wanajaribu kuchukua vipimo kwa ajili ya bone marrow iweze kufanyika. Lakini mpaka muda huu Ali hajafika. Twende tukazungumze nje kwanza. Vipi atakuja kweli maana mmegombana? Akasema hata sijui, lakini nahisi atakuja mama. Hata kama tumegombana hawezi akamwacha Dijan katika hali hii. Lazima atakuja. Basi ile anageuza macho, kweli Ali alikuwa anakuja muda huo. Asante Mungu. Wanashukuru. Hawampendi Ali lakini wanapenda msaada wake. Ali aliwapita bila kuwasalimia maana alijua hawa ni wanafiki tu. Moja kwa moja mpaka kwa mtoto wake.
Alican.
Adijani, mjomba Ali.
Nasılsın bakalım?
Vipi unaendeleaje? Sema naogopa. Naweza nikashika mkono wako.
Allah Allah.
Alimwambia, hey, Mwenyezi Mungu.
Senin elini
Lakini ukishika mkono wangu si bado unakuwa na maumivu. Mimi sitaki unikasirikie tena.
yine de küsmedin mi sen?
Kwa sababu unikasirikia wewe, si ndio?
Şimdi
Alimwambia tusahau ya nyuma.
değil mi?
Leo mimi nataka nishike mkono wako. Alimwambia basi hamna shida. Maadamu umetaka nikushike, basi nitaushika.
Tabii.
Nitafanya hivyo.
Tutacağım.
Nitaushika mkono wako vizuri kabisa ili maumivu yaweze kupungua.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Nikwambie kitu labda.
Bana hiç gerek yok.
Hutakiwi kuogopa
Çünkü sana hiçbir şey olmayacak.
kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwako.
Niye amca?
Mjomba Ali,
Korkuyorum ya.
mimi ninaogopa sasa hivi kwa sababu na pengine sitaweza kuwa shujaa kama wewe.
Olamayacak mıyım?
Sana bir sır
Alimwambia nisikilize, nikupe siri moja Dijani.
birilerinin kahramanı.
Unajua kila kitu kipo kwa ajili ya watu mashujaa, hata wewe pia. Ndiyo, wewe pia ni shujaa.
Ne? Sen kimin kahramanısın biliyor musun?
Hivi unajua shujaa yako ni nani?
Annenin.
Mamako.
Öyle mi?
Kweli?
Pia ni shujaa?
Tabii bir de benim kahraman.
Ndio. Lakini mimi pia wewe ni shujaa wangu.
Kahraman olabilirim ki?
Lakini mimi nawezaje kuwa shujaa wako?
Birinin kahraman için
Akamwambia sikiliza, kuwa shujaa haimaanishi mpaka upigane na watu wabaya.
savaş kurtarman gerek.
Hata kufanya mambo mazuri pia ni ushujaa.
Gerçek kahramanlar kimdir biliyor musun?
Hivi unajua shujaa wa kweli ni nani?
Pes ettiğin anda
Hata ukikata tamaa, hata unapokuwa huna tumaini,
uzatıp ayağa kalk
ni wale watu ambao wanakuwa karibu yako siku zote.
ve o eli hiç bırakmayanlar.
Na leo hii sitaweza kuacha mkono huu uweze kuondoka.
Sen benim elimi tutuyorsun ya böyle.
Umeweza kuushika mkono wangu na mimi nimeushika wa kwako pia.
Tamam diyorsun ya.
Kwa mimi nakuita wewe ni shujaa wangu.
Sen de benim kahramanım.
Wewe ni shujaa kwangu.
O yüzden Alican,
Kwa hiyo Alican,
asla pes etmek yok.
usije ukakata tamaa.
Ne olursa olsun.
Haijalishi nini ambacho kinatokea.
Ne kadar korkarsak korkalım.
Haijalishi ni uoga kiasi gani ambao tunapitia.
Yapacağız.
Hatutakata tamaa. Tunakubaliana? Alimwambia ndio, tunakubaliana. Basi alimkisi mwanae. Basi daktari aliweza kuingia. Akamwambia hospitalini hapa tumepazoea, ambako kuna baadhi ya watu tunaanza kuwazoea zoea pia. Mpo tayari? Wasema tupo tayari. Na kanesi kale cheupe cheupe kanapitaga pitaga kale, nakajua kodo za hiyo hospitali imeshaanza kuzijua pia. Basi ilikuwa ni muda wa kumfanyia hiyo bone marrow mtoto, kwa sababu tayari Ali alikuwa ameshatolewa damu. Kwa hiyo wanajaribu kufanya upandikizaji, mtoto akiwa katika chumba cha operation akiwa amepigwa nusu kaputi ile, wazazi wakiwa wapo nje. Ni kama mzazi hapo basi unahisi mapigo ya moyo, utumbo unajinyonga nyonga ndani. Mara daktari aliweza kutoka nje.
Doktor Bey.
Dokta, anaendeleaje?
Her şey sorunsuz.
Anambia kila kitu kimeenda vizuri, hakuna tatizo lolote ambalo limetokea. Basi wengine walikumbatiana, Ali alimshukuru Mungu.
Allah'ın izniyle iyileşme.
Aliambia saizi hapo katika kipindi cha kurecover, kwa hiyo atapona, atakuwa sawa kabisa. Alisema asante Mwenyezi Mungu.
Birazdan çıkar.
Aya, atatolewa nje sasa hivi.
Doktor Bey çok teşekkür ederim.
Daktari, asante sana, asante sana daktari. Basi Alican aliweza kutolewa nje akiwa bado fahamu hazijamrudia. Ali anamuita mwanangu. Basi tunarudi upande wa pili. Sevda aliweza kupigiwa simu na Yudavadi. Alikuwa ni Ali. Aliambia Ali, akamwambia Sevda, ni muda wa kufanya action, muda wa kufanya vitendo saizi, kama jinsi nilivyokuambia.
Sevda tamam.
Fanya hivyo. Aliagizwa nini? Tushuhudie ambacho ameambiwa afanye. Basi wakati Sinan akiwa kwenye majonzi na mama yake na Yugari akiwepo pale, anamwambia hujakula chochote.
Bir şeyler yedim midenize.
Kula chochote basi Miss Helea. Mara Sevda aliweza kushuka muda huo. Wanashangaa nini?
Babamı bulmuşlar.
Anambia mama, wametafuta ile silaha ambayo ilimpiga risasi baba. Nakwambia mzee anatetemeka kweli kweli. Sevda anaona hilo. Wamepata silaha, anakumbuka silaha aliificha yeye mbali. Wameipata vipi? Anasema mimi nitaka kumuua Ali. Sikutaka kumuua nani Koksal Sevda.
Saat bir anda atladı önüne.
Lakini babako alirukia mbele. Koksal, kwa nini ulifanya hivyo? Anakumbuka Yugal.
Nasıl?
Kivipi?
Wamewezaje kupata hiyo silaha?
Bulmuşlar mı?
Wamepata hiyo silaha? Ndio, wameipata.
Kimden öğrendin?
Wamesikia wapi hiyo?
İşte.
Polisi wamesema kwamba wamepata habari kwamba ile silaha ambayo ilimpiga risasi baba wameshaikamata.
Var mı diye aradım.
Kwa hiyo wanatafuta muuaji ni nani.
Bilmiyorum.
Hawajampata bado, lakini watampata kwa kupitia hiyo silaha. Lazima wamjue ni nani ambaye alimpiga risasi baba.
Benim bir toplantım vardı.
Basi sawa, mimi naenda kwenye kikao jamani, lakini nitapitia polisi mara moja kupata habari zaidi. Ibidi atoke akiwa amevurugwa. Na huu ulikuwa ni mpango ambao umepangwa kati ya Sevda pamoja na Ali. Nakwambia akatoka mbio mbio.
Nasıl olur?
Akamwambia inawezekanaje?
Nasıl olur?
Inawezekanaje hii?
Uygar.
Uygar, unaenda wapi?
Nereye?
Akamwambia sasa sitaki unifuate, naenda peke yangu. Bila ya kujua kwamba huu ni mtego ambao ametegewa. Aliingia kichwa kichwa, huku akiwa anawaza wamewezaje kuipata silaha ambayo amelificha mbali sana. Wanasemaga ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Basi wakati anaelekea sijui wapi anakoenda huko, Ali alikuwa anamfuata nyuma naye pia. Kata kona, Ali huyo hapa. Mpaka katikati ya msitu, Ali naye anamfuatilia bila ya Uygar kufahamu kwamba kuna mtu anakuja nyuma yake. Basi alipofika lile eneo ambalo alikuwa ameficha silaha yake, ilibidi aweze kwenda. Wamewezaje kuipata huku?
İmkansız bu.
Haiwezekani bwana. Silaha nimeificha mbali sana huko, wamewezaje kuipata? Basi ilibidi aanze kufukua lile eneo. Fukua fukua, anatafuta ile silaha kama ataikuta ama la. Kwa bahati nzuri anaikuta silaha yake ipo, kumbe haijakamatwa bwana. Anasema ese, hawajaipata. Nitaka kushangaa waipataje huku nilikoificha. Lakini mara akakumbuka kitu. Kwa nini sasa wamesema wameipata?
Yolun sonuna geldin.
Akamwambia Uygar, huu ndo mwisho wako. Anageuka na mkuta Ali huyo hapa. Wewe, ina maana ulikuwa unanifuatilia, si ndio?
Sevda'yla
Plan pamoja na Sevda ili. Wewe na Sevda mlipanga mpango, si ndio?
bana oyun oynadın.
Kwa hiyo mlinifanya mimi mpuuzi, mmeniingiza kwenye mtego wenu. Basi Sevda uko anatoa nguo kwenye nyumba ya Uygar. Mamake anaingia kwenye chumba cha Sevda.
Sevda?
Sevda, unafanya nini?
Ne yapıyorsun? Hazır.
Anambia mama, ni muda wa kuondoka.
Neden?
Kwa nini?
Kocamın katili.
Inatakiwa uondoke kwenye nyumba ambayo mtu aliyemuua mumeo. Nyumba ya muuaji wa mumeo unatakiwa uondoke. Mama anashangaa, binti anaongea nini?
Onu ben öldürmedim.
Nitakuua nakwambia. Pigwa pembeni huko.
Şimdi bitti Uygar.
Akamwambia umeisha Uygar. Piga teke moja. Uygar chini. Akamwambia subiri kwanza. Subiri. Subiria.
Yanına kar kalacağım.
Akamwambia huwezi kunikimbia. Yaani leo nakuua huku huku na hakuna atakayejua chochote kile. Subiri, subiri, usiniue. Subiri kidogo.
Ne istersen yaparım.
Subiri.
İstersen yaparım. Dur.
Nitafanya chochote ambacho utakachoniambia.
Amca.
Unakumbuka mjomba? Unamkumbuka mjomba? Kuna asili ambayo nataka kukupa. Unakumbuka? Aliweza kuwekewa sumu, unakumbuka? Hiyo siri mimi naifahamu.
Bunu biliyorum.
Usiponiua nitakwambia. Nitakwambia hiyo siri.
Eğer beni öldürmezsen.
Kakako unamjua? Ndugu yako unamjua? Nitakwambia ndugu yako ni nani. Sasa Ali anawekwa dilema. Amfanye nini? Amuue Uygar ama amuache aambiwe ndugu yake ni nani? Ungekuwa wewe ni Ali ungefanya nini? Ungemfanya nini Uygar? Nitafute kwenye nambari ya simu 0713 098636. Niambie wewe ungekuwa ni Ali, nini ambacho ungemfanya Uygar? Ungemuua ama ungemwacha kwambie siri ni nani ndugu yako? Basi nasema sina la ziada, na hapo nakamilisha sehemu ya 190 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 191 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Sina kilichonibakisha. Chao, until next time. Bye bye.